Niruhusu nimalizie na hii ya biashara. Baadhi ya wakulima wa mashamba madogo katika kaunti ya Kisumu wameanzisha mradi wa kuhifadhi mbegu katika juhudi za kulinda mbegu asilia zinazokabiliwa na hatari ya kuangamia. Hifadhi hiyo ya mbegu za kilimo ya Kabudi inayomilikiwa na wanawake hukusanya mbegu asilia kutoka kwa wakulima ili kuhakikisha kwamba mimea inayoweza kuhimili mfumo ekolojia wa eneo hilo inahifadhiwa kwa minajili ya kuwepo kwa chakula cha kutosha.
Mahakama Kuu imetangaza baadhi ya sehemu za sheria kuhusu mbegu kuwa kinyume cha katiba, ikisema zinaingilia haki za wakulima. Sheria hiyo ya mbegu iliwazuia wakulima kuhifadhi, kugawana na kuuza mbegu asilia. Hifadhi ya mbegu za kilimo ya kijamii ya Kabudi imechukua fursa ya uamuzi huo kuimarisha shughuli zake za kuhifadhi mbegu. Hifadhi hiyo ya mbegu ambayo kwa sasa inawahudumia wanajamii 108 ambao hubadilishana na kuuza mbegu asilia.
Community is helping the seed bank also in seed multiplication because we have a lot of crops here and like many, many crops and many varieties that we might not be able to multiply. So we are also using community to help us multiply.
Muungano wa Kitaifa wa Mfumo wa Ekolojia na shirika la CIAT huwapa wakulima mafunzo kuhusu uhifadhi wa mbegu na hutembelea mashamba yao kutathmini hali ya mbegu hizo.
If someone takes the seed, we work with that farmer. We go to the farm, we teach them, we see how the farm is going.
Mbegu hizo huhifadhiwa kwenye hifadhi hiyo na ni za kiwango cha juu na hazina wadudu wala magonjwa. Kalofada ambaye ni mtafiti mkuu katika muungano huo amesema kuwa ipo haja ya sheria mpya ya mbegu inayotambua na kuwezesha hifadhi za wakulima na jamii kuuza mbegu kwa njia halali.
Seeds that the farmers produce are of the highest standard. We don't have them certified by KEPHIS because there are no provisions in Kenya for doing so. But for example, in Uganda, the farmers that produce the community seed banks, they also are registered and certified by the regulatory authority in Uganda to actually produce seeds for the company.
Mbali na kuuza, kundi hilo hutoa mbegu asilia kwa mkopo kwa wakulima, huku kundi hilo likihimiza serikali kubuni mifumo ya kusajili hifadhi za mbegu kote nchini ili kusaidia kuimarisha biashara ya mbegu asilia.
Community seed bank, one of the other benefits of the community seed banks is that allows farmers to decide by themselves what they want to grow and what they want to eat.
We wanted, if we can even get a platform whereby we connect ourselves with the companies, because we wanted to produce in large scale so that we can sell. For instance, these seeds are very expensive.